Ndio utamu wa kuwa mzazi, wakati mwingine unafurahia sana ukicheza na wanao pale nyumbani na inafurahisha sana. Haya basi, timu ya taifa Shujaa na vilevile Lionesses zimetaja vikosi vyao. Tuanze na timu ya taifa ya Shujaa ambayo imetaja kikosi chake cha kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya huko nchini Uruguay, mashindano ya Challenger ambayo Kenya itakuwa inashiriki, na ni mkondo wa pili huu baada ya mkondo wa kwanza nchini Dubai. Ni kwamba Shujaa itawakilishwa na nahodha Vincent Onyala, Tony Omondi, Kelvin Wekesa, John Okoth, George Ooro, Nigel Amatsa. Vincent Onyala ni nahodha na vilevile anasaidiana sana kabisa na Tony Omondi. Samuel Asati mchezaji wa KCB huyu anashiriki mchezo huo. Dennis Abukuse, Benson Salem, Chrysant Ojwang, Lemek Ambetsa na Elvis Olukusi. Hawa ni wachezaji ambao watawakilisha taifa la Kenya kwenye mashindano hayo. Hawa wachezaji Chrysant Ajwang, Lemek Ambetsa na Elvis Olukosi wanashiriki kwa mara ya kwanza kabisa, wanawakilisha taifa kwenye mashindano haya, na itakuwa ni furaha sana haswa kwa mchezaji kama vile Lamek Ambetsa wa Kabras Sugar ambaye anashiriki, anawakilisha timu hiyo, lakini vile vile atakuwa anashiriki mchezo wake wa kimataifa kwa mara ya kwanza na timu ya taifa Shujaa. Hao ni wachezaji ambao watashiriki. Tuangalie kundi A. Kuna timu ya Lionesses vile vile, Kenya Lionesses. Nadhani kwamba ni timu ya wanawake ya Kenya Lionesses ambayo itakuwa inashiriki mchezo huu. Sheila Jachira ndiye and captain, Naomi Amuguni, Judith Okumu, Stella Afula, Sharon Auma, Grace Okulu. Hao ni wachezaji wa kawaida tu tunaona kila wakati wakishiriki mashindano ya raga hapa nchini Kenya. Janeth Okelo, Christabel Lindo, tumemwona Snyder Nyachio, Maureen Muritu, Phoebe Akinyi and Terry Ayesa. Hawa ni wachezaji tu watakaowakilisha taifa kwenye mashindano hayo. Haya, kuna kundi A ambalo ni timu ya Shujaa ikiwakilisha Kenya, ambayo Shujaa, ukiona Shujaa inamaanisha Kenya, mtazamaji usishangae nasema nini. Shujaa itakuwa inashiriki mchezo huo na mabingwa watetezi ambao ni Tonga na vile vile Georgia, taifa la Georgia litakuwepo na Ureno. Hawa ndio taifa Kenya. Changamoto kubwa sana haswa timu hii ya Tonga. Hawa wengine tuna uwezo sana kuwapiga mapema. Hii Tonga tunaifaa kumalizia mapema ndio tuendelee kupiga hatua, manake hawa ni mabingwa watetezi, wameshiriki mchezo huu si mara ya kwanza, kwa hivyo wana uzoefu zaidi. Kundi B kuna kina dada, upande wa kina dada kuna Kenya vile vile Lionesses. Ukiona Lionesses inamaanisha ni Kenya hapo. Watakuwa na kipiga dhidi ya Ubelgiji, Papua New Guinea, alafu vile vile Hong Kong China. Hii si China, Hong Kong China. Kuna China lakini kuna timu ya taifa ya Uchina na kuna timu ya taifa la Hong Kong China. Yaani Hong Kong wanasema kwamba wamejigawa, wanahisi kwamba wao si wa China. Kwa hivyo wakisema Hong Kong China inaonyesha kwamba ni timu ya taifa ya Hong Kong China. Haya basi, hao ndio wachezaji watawakilisha taifa na tutabiri kuona watafanyaje. Tuanze na mechi.